Beki wa klabu ya Manchester United Harry Maguire anasema kwamba anaendelea kujiandaa na mechi ambayo itachezwa katika wikendi hii licha ya tishio la bomu nyumbani kwake. Maafisa wa polisi katika mji wa Cheshire wamefanya upekuzi katika nyumba ya beki huyo mara baada ya mchezaji huyo kupokea vitisho vya kupigwa bomu nyumbani kwake. Maguire ambaye anaishi na mchumba wake na watoto wawili, inaelezwa kuwa amechukulia vitisho hivyo kwa umuhimu mkubwa. Msemaji wa Maguire amesema kwamba katika kipindi cha saa 24 Harry Maguire amepotea kitisho kibaya katika nyumba ya familia yake. Akinukuliwa amesema kwamba usalama wa familia yake na wale walio karibu yake ni kipaumbele cha Harry Maguire. Msemaji huyo ameongeza kuwa ataendelea kujiandaa kwa mechi ya wikendi hii kama kawaida na kwamba hatotoa tamko lolote wakati huu. Msemaji huyo mwenye umri wa miaka 29 amesema kwamba maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi. Haijulikani ni nani aliyetoa vitisho hivyo na vyanzo havitaki kusema namna alivyotishwa mchezaji huyo. Hatua hiyo inajiri kufuatia ukosoaji alioupata mchezaji huyo Harry Maguire wakati timu yake ilipochezea kipigo cha 4-0 dhidi ya klabu ya Liverpool siku ya Jumanne. Beki huyo aliyesajiliwa kwa dau la pound milioni 80 amekosolewa kwa kutocheza vyema licha ya kujitetea katika mahojiano ya runinga katika wiki hii kwa kusisitiza kuwa makocha wote Ole Gunnar Solskjaer pamoja na Ralf Rangnick wameendelea kumwamini na kumchezesha katika michezo inayoendelea. Mimi ni Harith Jaha.